Unajua migumu mitatu.
Sahihi.
Tuna michezo ya ligi mitatu mfululizo.
Mara baada ya hapa ni TRA alafu Azam FC.
Kwa hiyo yote haya ni mipango ya mwalimu. Kwa hiyo wanachama wa Simba relax tu. Sisi tunaenda hatua ya makundi. Tunashukuru.
Pengine kuna watu ambao walikuwa wanatarajia baada ya kufunga goli tatu leo mngepata mabao zaidi ya yale ambayo mmepata Eswatini.
Kocha wao ulimsikia jana, hii sio timu rahisi. Hii ni timu pia. Namsikia kocha wao alisema atapambana apate draw na draw imepatikana. Kwa hiyo pia hii sio timu ya kuokota okota, sio kama wanavyofikiria. Hii ni timu pia. Na yenyewe ilikuwa inacheza na linda heshima kwao. Na sisi tunalinda heshima, sisi tulikuwa tuna relax, tuna goli tatu tayari. Kwa hiyo haina shaka.
Mama, hatua ya makundi kwa Simba ni sio jambo la kushangaza, lakini msimu huu timu nne kutoka Tanzania zimetinga hatua hiyo. Kwako binafsi kama Mama Shabaraka, una nini cha kuzungumza?
Mimi kikubwa zaidi nashukuru kwamba mpira wetu unakuwa, tumeingiza timu nne na zote zimefanya vizuri. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kupambana. Ila tusisahau kulinda amani. Kama mnavyoona hapa, lazima tulinde amani. Ni msipolinda amani wa Tanzania, kazi yetu ni kulinda amani, ndio maana tunaangalia mechi kwa usalama na nini. Kwa hiyo wewe hata juma ngapi nenda kapige kura, hutaki kupiga kura kaa nyumbani. Tuendelee kulinda amani ya nchi yetu ili watu waendelee kupata furaha, na furaha ni mpira kama tunavyoona na vitu vingine, burudani na nini. Watanzania hatuna mambo ya vurugu vurugu